Karibu tena, karibu kwenye Rendezvous. Karibu, karibu, karibu. Oh. Baba, tunakushukuru, tunasema asante mtakatifu mwema. Asante kwa muda kama huyu tena umetupatia Baba yangu. Hakika utukufu ni wako, neema ni zako, mamlaka ni zako Baba yangu. Wewe ni Mungu mzuri, wewe watosha kwa maisha yetu. Tukulinganishe na nani msaada wetu? Asante kwa ulinzi na ukingo ambao uliotulinda. Asante uliolinda mama huyu, uliolinda dada huyu, kijana huyu, sisi sote uliotulinda. Kwa hiyo Mungu tunasema asante Baba yangu. Tunasema utukufu na heshima ni vyako. Nani kama na wewe Yesu? Hakuna wa kuabudiwa kama na wewe. Pokea sifa za midomo yetu. Ah, Yesu, tulienda huko na huko, lakini ukatulinda. Hata katika shida unaendelea na tulinda. Baba, tunalinua ukuu wako Baba yangu. Tunasema asante kwa upendo wako. Asante kwa pumzi unayotupatia. Asante kwa uzima mpya unayotupatia. Hakika Mungu uko mwema Baba yangu, tukulinganishe na nani? Wema wako ni kubwa kwetu. Wema wako watosha Baba yangu. Wewe ni mwaminifu kwetu. Wewe ni kimbilio letu Baba yetu. Pokea hizo sifa, pokea hizo mamlaka Baba yangu. Asante kwa kulinda huyu mama, kwa kulinda huyu dada, huyu mtoto. Asante kwa kulinda huyu kijana. Yo Yesu, uko mwema, uko mwema kwa maisha yetu, uko mwema Baba yangu, wastahili. Ndiyo maana tunakuja kusema asante kwa magharibi ya leo, kwa masaa kama hii umetupatia. Sisi si wazuri kupita wale wamehamishwa, lakini kwa neema yako, kwa upendo wako, ndiyo maana tumepata tena muda huyu. Tunasema asante mtakatifu mwema. Inasema uinuliwe, upewe sifa kwa ukingo wako juu ya hii jamaa, juu ya huyu mama. Unaendelea kumtia nguvu katika vita vyote konapita ndani. Ah, Yesu, unaendelea kutenda kazi zako juu ya baba huyu. Baba, pokea utukufu Yesu, pokea kuinuliwa, kusujudiwa. Wewe ni mwema kwetu, wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio langu Baba yangu, unatosha Baba yangu, unastahili Baba yangu, unastahili Baba yangu, unatosha Baba, uko mwema kwa maisha yetu. Hakika wema wako ni kubwa kwetu. Ninaushukuru Baba yangu na kuinua. Yo Yesu, uko mwema. Hey, Baba, tuko katika wiki ya kusherekea kufa kwako Yesu. Ah, Mungu unastahili, uliokufa kwa ajili yetu, uliokufa na kudharaulika. Ah, kwa ajili yangu nipate ukombozi, kwa ajili ya mama huyu babangu, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa muda kama huyu wa magharibi ambayo umetusogeza tena mbele zako tuje tukutafute. Umetusogeza tena kuja tafuta uso wako.
Zako zote
Kwa kila mtoto atakayejifungua umusikie Baba yangu.
vilivyokutokea yeye ni mfalme wa wafalme,
Ah, Yesu wangu, ninaalika Roho wako Mtakatifu atuongoze kwenye maombi ya siku ya leo.
kuongelea katika
Karibu Roho wa Bwana katikati yetu. Karibu Roho Mtakatifu tuongoze ndani ya prayer ya siku ya leo. Roho wa Bwana, ninakukaribisha sweetheart.
Kipenzi changu ni wewe Yesu, ni wewe Roho Mtakatifu. Tunakaribisha Roho Mtakatifu. Karibu Roho wa Bwana, karibu katikati yetu, karibu na kutuongoza. Bila wewe tutaweza Baba. Tunaomba tushushie Roho wako ufanye kazi ndani ya maisha yetu. Roho wako ongoze madhabahu hii Mungu. Roho wako ongoze madhabahu hii. Roho wako ongoze maombi siku ya leo. Isingelikuwa kikawaida Baba yangu. Tenda kazi kwenye maombi ya siku ya leo kwa kila mtu. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu katikati yetu. Roho Mtakatifu ninakuhitaji. Roho Mtakatifu karibu. Asante Kristo. Nakaribisha Roho wako katikati yetu. Naalika Roho wako afanye kazi kwenye madhabahu. Yesu, acha mimi nipotee waonekane kwa ajili ya kondoo zako, kwa ajili ya watoto wako Mungu. Alika Roho wako afanye kazi. Naalika Roho wako afanye kazi magharibi ya leo. Wewe solution ya huyo mama, wewe solution ya huyo baba siku ya leo. Roho wa Bwana tuongoze, Roho wa Bwana tuongoze leo, tutawale. Kamata volant, kamata terrain, Roho Mtakatifu, kamata nafasi, Roho Mtakatifu, tunakukaribisha Baba. Bila wewe hatutaweza. Roho wa Bwana, tushushe Roho wako tuongoze na kututawala. Roho wako tufunulie mafumbo yote nayojificha. Roho wako tutawale na kunena nasi. Roho Mtakatifu karibu Baba. Mungu, mama yangu mahali uko, nakusihi uombe Roho wa Bwana kushukie, maana Roho Mtakatifu akikushukia shida zote zitatoka. Roho Mtakatifu akutawale. Roho Mtakatifu atawale nyumba yako. Roho Mtakatifu atawale watoto wako, atawale mume wako. Mungu wangu, ninaalika Roho wako afanye kazi. Roho wako ajifunue. Roho wako ajifunue leo. Roho wako ajifunue leo Papa. Tunaalika Roho wako anene nasi. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu. Usituache, usituache, usituache peke yetu. Tutumie Roho wako Bwana. Roho wako afanye kazi. Roho wako ajifunue kwenye siku ya leo. Asante Yesu. Haleluya. Oh, Yesu, tunaalika Roho wako. Tunaalika Roho wako Baba yangu. Tunaalika Roho wako. Basi mama yangu, najisikia tusome kitabu mahali ambapo yupo. Fungu la Biblia yako, tusome Wafilipi sura 4 mstari wa 4. Hii Wafilipi sura 4 mstari wa 4 nasema hivi: furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Ndugu yangu, furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Bwana anasema siku ya leo furahini katika shida zote uko ndani. Anasema magharibi ya siku ya leo furahini, umsogelee tu. Yesu, alika hizo nguvu za Bwana zikutawale mama yangu.
Alika nguvu za Bwana zikutembelee. Roho Mtakatifu ashuke ndani ya maisha yako. Roho Mtakatifu ashuke ndani ya nyumba yako. Roho wa Bwana semezane nawe. Roho wa Bwana kuongoze. Asante Mtakatifu mwema. Ah, Yesu, nakuita Papa, shusha Roho wako katikati yetu. Shusha Roho wako afanye kazi. Shusha Roho wako ajifunue. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu ndani ya maisha ya mama, ndani ya maisha ya baba, ya ukijana. Karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana, tunakukaribisha Yesu, uko mwema. Ah, Yesu, haleluya. Oh, oh. Ai. Mama yangu, tungali katika maombi. Baba yangu, ndugu yangu, usikose kuabudu Yesu. One ukuu wa Mungu, ukuu wake unatosha. Tunatafuta fika muda wa kusikia neno la Mungu kidogo, kisha tutaendelesha maombi na kusihi usitoke kwenye lengo lako, usimame tu mahali pale, bakie katika ile roho, ili neno la Bwana litakapofika kwa muda huyu lipate nafasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, muda huyu tunatafuta lishwa neno lako. Tumia mtumishi wako jinsi utakavyo, poteza yake bali yako ndio yaingie. Fariji mioyo hata moja, fariji hata mtoto wako moja. Yesu, semezana nasi kwenye madhabahu, semezana na mtumishi wako kupitia neno lako. Asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Basi karibu mhubiri, na Mungu ambariki. Amen.
Baba, tunakushukuru sababu uko Mungu mwema, tunainua jina lako kwa jina la Yesu Kristo. Muda hii ni muda wa neno lako, semezana na taifa lako. Tunajua kuwa neno yako Bwana ina nguvu ndani ya maisha yetu. Neno lako moja linaweza kubadilisha historia yote ya maisha yetu. Mungu, tunaaja onekana ukitenda kazi ili tusifu na kuinua jina lako Mfalme. Ponya watoto wako, ponya wakubwa kama wadogo, kanisa lako lijenge upya tena Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Asante sababu wewe ni Mungu mwema, watosha na waenea, jemadari wa vita. Mungu mwema ni wewe, Baba wa salama ni wewe. Tenda mema ili tusifu jina lako Mungu wa Israeli kupitia neno fupi hili. Tutakusifu na kukuabudu milele kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunashukuru na kuomba, amina. Muda kama nao tunaingia mara moja ndani ya neno la Mungu. Ndugu mpendo unayetusikiliza, maandiko yanatuambia ndani ya kitabu cha Yohana 1:1 kuwa hapo mwanzo palikuwa neno. Neno la Mungu ndio liliumba kila kitu. Neno la Mungu ndio lilifanya kila kitu. Na maandiko yanatuambia hakuna kile ambacho kilifanyika bila neno. Ni kusema neno la Mungu lina uwezo ya kufanya kila kitu. Neno la Mungu lina uwezo ya kujenga kila kitu. Neno la Mungu linaweza kurudisha kila kitu. Neno la Mungu linaweza ya kufanya kila kitu, sababu pana nguvu na uwezo ulioko ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunafungua neno la Mungu ndani ya kitabu cha 14:13 Yohana, 14:13 Yohana. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. 14:13 kitabu cha Yohana. Biblia inasema hivi: na munapoomba lolote kwa jina langu nitalifanya, Baba yangu atukuzwe ndani ya Mwana. Amina. Maandiko yanatuambia yote ambayo tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu Baba yake na Yesu Kristo ataitimiza. Mungu Baba yake na Yesu Kristo ataifanya. Ni kusema tunapoomba Mungu, tunapoelekeza mahitaji yetu kwa Mungu, tunapoelekeza shida zetu kwa Mungu, kode ambayo tunaweza tukatumie ili Mungu asikie malalamiko yetu ni jina la Yesu Kristo.
Ndio maana maandiko yanatuambia Yohana 14 mstari wa 13, na munapoomba lolote kwa jina langu.
Amen.
Yaani unapoomba kitu chote kwa Mungu, sherti upitie jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bila jina la Yesu Kristo hakuna kitu Mungu anaweza kusikia. Bila kupitia jina la Yesu Kristo magonjwa yako haiwezi kaisha.
Ndio.
Bila kupitia jina la Yesu shida zako haziwezi kutatuliwa.
Hallelujah.
Bila kupitia jina la Yesu malalamiko yako haiwezi ikaisha.
Hallelujah.
Lakini yote ambayo tunaiomba tuiombe kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na maandiko yanasema hivi, na mnapoomba lolote kwa jina langu mimi, ni kusema yoyote, ndio maandiko yanasema tunapoomba lolote.
Mm. Mm.
Sasa wengi unajua ni nini uko naomba Mungu, wengi unajua shida yako, lakini maandiko yanasema lolote. Mwa hiyo lolote muko shida yako, muko magonjwa yako, muko mahitaji yako, muko vyako vyote, muko haja ya moyo wako.
Yes. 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 Mm.
Munapoomba lolote, ndio Biblia yangu inasema munapoomba lolote.
Amen. Mm.
Haleluya! Yaani Mungu atutilie limite ya kuomba.
Amen. Mm-mm.
Mungu anatufungulia milango tuweze kumuomba lolote.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nitakusii jioni ya leo na muda kama na uende kumuomba Mungu lolote.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usikuwe na hofu wala mashaka, kwa kuwa neno lake ni haki, ni kweli.
Yes.
Anasema tunapomuomba lolote.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu amesha kuruhusu mulombe lolote.
Yes.
Kwa hiyo usifanye mashaka na moyo wako, usitie mashaka kuneno la Mungu.
Amen.
Mungu anakuyaka nyuma ya neno lake ili aweze kufanya nini? Aweze kulitimiza, sababu Mungu ni neno kulingana na Yohana 1:1.
Yes. Mm.
Mungu anatimizaka neno lake sababu ye mwenyewe njo neno, na neno likisema anatendaka, sababu neno la Mungu ni kweli kulingana na Yohana 17:17.
Amen. Amen. Amen.
Mungu waga anaheshimia neno lake sana. Kwa hiyo nitakusii muda na saa kama nao, ndugu yangu, uende uombe lolote.
Amen. Mm.
Muda wa kuomba, omba lolote.
Mm.
Ni kusema kama ni ile magonjwa yako, ombea hayo.
Yes.
Kama ni ile njaa uko na shida, uiombee.
Hallelujah.
Kama ni watoto wako waliwapeleka, omba. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Mm. Amen.
Kama uko mugereza, omba.
Yes.
Maandiko inasema, tunarudilia, jina la Bwana lipewe sifa sana.
Amen.
Kitabu cha Yohana 14:13, na munapoomba lolote.
Mm.
Kwa hiyo mpendwa, kwa nini ukuwe na mashaka?
Yes.
Kwa nini ukuwe na mashaka?
Oh.
Mungu anasema tu umuombe lolote akuziwie.
Mm.
Yaani wewe ndio unajua benye unataka Mungu akutendee.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na munapoomba lolote kwa jina langu, haleluya.
Mm. Yes.
Na munapoomba lolote kwa jina langu nitalifanya.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amena.
Anasema bitu yote yenye tunaomba kwa jina lake yeye Yesu atabifanya.
Mm. Amen.
Baba yangu atukuzwe ndani ya mwana. Na Yesu Kristo tunapoomba bitu yote kwa jina lake anabifanyaka juu ya nini?
Amena. Mm.
Baba yake njoo atukuzwe ndani yake yeye Yesu Kristo ambaye ndiye mwana wa Mungu.
Kabisa. Yes.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe, ndugu mpendwa.
Amen.
Ndio maana Mungu ambariki mchakazi wake ambaye ameanzisha hii kipindi ya kuomba, na mimi najua kuwa ni faraja ndani ya moyo wa mtoto wa Mungu moa, italeta majibu kumaombi ya watu mingi sana hii kipindi.
Mm. Mm. Amen. Oh. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Kitabu cha Yohana 16 10:24, 16:24.
Mm. Ndio.
Neno la Mungu linasema nini?
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mpaka leo hamukuomba neno kwa jina langu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amen.
Sababu tuko tunaongelea kuomba, maandiko inasema mpaka leo hamukuomba neno kwa jina langu.
Mm. Mm. Yo.
Muombe na mutapata.
Yo. Hallelujah.
Haleluya. Narudilie ya andiko inatufariji tena sisi ambao tunaenda kumuomba Mungu biote vyenye tunapenda.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amena.
Kitabu cha Yohana 16:24, maandiko inasema hivi: mpaka leo hamukuomba neno kwa jina langu.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amen.
Muombe na mutapata, njo maandiko inasema.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, tunaenda kuomba byote venye tunapenda kwa jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Juu njo mot de passe, mot de passe ili Mungu ajibu maombi yako ni jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amen.
Hiyo ndiyo mot de passe, jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo yote ambayo tunaiomba, twende tuiomba kupitie jina la Yesu Kristo, ili Bwana apate atujibie maombi yetu.
Amen. Amen. Amen.
Usikuwe na mashaka, usikuwe na mashaka, usikuwe na mashaka.
Amen.
Narudi tena siku turu ya mwisho kusema evite mashaka muda wa maombi.
Yes.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amen.
Tutamalizia ndani ya kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Mm. Ndiyo.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Mm.
Biblia inatuambia nini? Waebrania 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya maneno yanayotumainiwa, kusadiki sana maneno yasiyoonekana. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, maombi yote ambayo tunaenda kumwomba Mungu kulingana na neno lake jinsi linavyosema kuwa tuombe yote tunayotaka, tuombe lolote tunalotaka tutapewa. Lakini ili ufikie maombi yako kujibiliwa na Mungu, unapaswa kuwa na imani. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Na ujue kuwa hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Kama ni magonjwa, Mungu ana uwezo ya kuiponya. Kama ni safari, Mungu ana uwezo wa kufungua milango. Kama ni vifungo, Mungu ana uwezo wa kukutosha ndani yake. Kama ni shida, Mungu ana uwezo wa kuitatua. Lakini yote inabidi imani yako ikomae, imani yako ipanuke, imani yako iwe kubwa. Na ndiyo maana maandiko inasema basi imani ni kuwa na hakika ya maneno yanayotumainiwa, kusadiki sana maneno yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kusema wakati uko naomba Mungu akuponye, pandanke ukingaliki na maumivu, lakini unaanza kuamini tayari ya kuwa nimepona.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amen.
Yaani hata uko naomba Mungu afungue milango yako ya kwenda Ulaya, milango watoto wako waolewe, milango abadilishe maisha yako, akutoshe muumasikini, unapaswa kuwa na imani ya kuwa Mungu anasikia hiyo maombi yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, muda huu ni wako sasa, ili twende tukamwombe Mungu pamoja yote ambayo unahitaji kulingana na neno la Mungu jinsi tumesoma.
Amen. Yes. Mm.
Biblia inasema tuombe yote yenye tunapenda kwa jina la Yesu Kristo tutapewa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo inua sasa sauti yako mahali ambapo uliko, ambia Bwana apate kujibu maombi yako, ajibu mahitaji yako, aponye magonjwa yako na vingine vyote.
Amen. Mm. Mm.
We binafsi ndio navijua, mimi sivijue.
Yes. Yes.
Mimi tu ni chombo.
Woo.
Mungu amenitumia muda na saa kama na hii ili aweze kunipitia kama kanale ya kuletea we baraka zako.
Mm. Mm. Hey.
Kwa hiyo nyanyua sauti yako kwa njia ya imani, anza ndio kushukuru Mungu.
Mm. Oh, hallelujah.
Kama ni magonjwa, ambie Bwana asante sababu umeniponya kupitia hili neno.
Asante mtakatifu mwema.
Kama ni shida, ambie Bwana asante sababu umetatua hii shida kupitia neno lako.
Ah, hallelujah.
Nyanyua sauti yako mahali uliko, uambie Bwana asante kwa neno lake, na Mungu akutendee mema.
Oh yes. Oh yes. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa neno lako Bwana.
Asante Bwana sababu unaenda kutosha Bwana, achilie lile neno litende kazi ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu.
Asante kwa kuponya mama huyu, asante kwa kufungua baba huyu, asante kwa kupatia mama huyu kazi, asante kwa kupatia mama huyu kwa kumupa tena pumzi uzima.
Tunasema asante kutuponya Bwana, tunasema asante kutugusa Mfalme, tunasema asante kutuinua Bwana, tunasema asante Bwana kutuponya, tunasema asante kutufungulia milango, tunasema asante kututosha ndani ya gereza, tunasema asante kutuinua e Bwana, tunasema asante Bwana kuponya ndoa zetu, tunasema asante Bwana kutubariki, tunasema asante kutupa pesa, tunasema asante Bwana kutupatia unga wa zambi, tunasema asante kutushindania vita vyote Bwana tunapigana kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mtakatifu mwema kwa kuleta amani ndani ya ndoa hii. Asante kwa uponyaji ambao umeingia ndani ya baba huyu. Asante kwa kupatia mama huyu kazi ya mikono. Asante Yesu kwa kupatia mama huyu. Dada huyu alikuwa anahitaji mtoto, umemupa mtoto.
Tunashukuru Bwana sababu unaenda kutenda miujiza e Bwana, nafasi tunakuinua jina lako.
Asante Yesu, naondoa utasa ndani ya tumbo za huyu mama, unaleta mtoto, najenga Ndani ya tumbo hiyo.
Tunashukuru Mungu Sababu uko mwema, watosha na kuenea Mungu wa salama.
Baba, asante Mungu wetu, asante kwa kuondoa magonjwa, asante kwa kuondoa kazi za shetani, asante kwa kutetea mama huyu katika dosie iko nayo, asante kwa kumrudishia haki yake, asante kwa kukumbuka jamaa hii, asante Mungu wa majeshi, asante mtakatifu mwema kwa kufungua miguu ya ubaba, kwa kufungua miguu ya umama, kwa kuleta tena mwanga ndani ya maisha kila mmoja.
Tunakubariki wewe Mungu mwema unayetenda mema Bwana. Tunashukuru neno lako linaenda kuwa na nguvu ya kutuponya na kutuganga. Neno lako linakuwa na nguvu ya kutuinua. Neno lako linakuwa na nguvu, e Bwana, ya kututendea mema. Mfalme, giza yote ambayo ilikuwa maishani mwetu unaitoa, unatuingiza katika nuru, nuru ya mafanikio, nuru ya uponyaji, nuru ya furaha, nuru ya vicheko, nuru ya kukusifu na kukuabudu, nuru Bwana ya kukutuinua tena kipesa katika jina la Yesu Kristo.
Asante tena Yesu kwa kuturudisha, unatuambia leo tukushukuru kwa yote.
Asante kutulindia mambo yetu yote, asante kulinda baraka zetu zote, asante kuwaponya watoto wako, asante kuwagusa watoto wako, asante kunyosha mkono wako Bwana, kuwatetea wanaoonewa.
Asante kwa vita vyote umemaliza ndani ya hii jamaa. Asante kwa uponyaji wako. Asante mtakatifu mwema, pokea heshima, pokea mamlaka.
E Yesu Mungu wa kweli, uhimidiwe sababu uko Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Asante kwa kutetea hii jamaa. Baba, uko mwema, wastahili, wastahili kuabudiwa. Asante kwa kuondoa vifungo vyote vilikuwa nafunga hii jamaa. Asante kwa kufungua maisha ya umama. Asante kwa kuwamtosha katika mitego yote. Asante kwa kumtosha ndani ya giza. Yesu, asante kwa kugusa watoto wako, kwa kuwarudilia tena, kwa kuleta furaha ndani ya ndoa. Asante kwa uponyaji wako, asante kwa ushindi wako, asante kwa kutetea hii jamaa, asante kwa ufungulivu, asante Yesu kwa kuleta amani ndani ya ndoa hii, asante kwa kurudisha mtoto kwa wazazi wake, asante Yesu kwa kuleta tena amani ndani ya hii unyumba, asante Yesu kwa kufungua tumbo ya dada huyu kupokea mtoto, asante Bwana majeshi kwa kubariki mama huyu na kazi. Mfalme mwema, asante maana mama huyu hatalia tena, huyu kaka hatalia kukosewa na kazi, anaenda kukushukuru tu akisema asante. Asante kwa victoire, asante kwa kazi ambayo umefanya juu ya jamaa ili mchana wa leo, magharibi ya leo, kwa kila mtoto atakayenisikia, ninamwombea mabadiliko, ninamwombea mafanikio. Asante Yesu, maana ushuhuda umeenda itangaza ndani ya hii jamaa, ndani ya maisha ya undugu. Baba asante, pepo zote zilikuwa na vamia hii jamaa, umeenda kuziondoa, umeenda tia mwangaza wako. Baba ninakushukuru kwa deliverance yako inaenda tembea ndani ya hii nyumba, umeenda tosha magonjwa, umeenda ondoa mauti, vifo vya rafla, maksida zote, mikoshi yote, laana unaenda kuzifunga kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa mkono wako, asante kwa ufungulivu wako. Haleluya. Yesu, ninakushukuru maana mkono wako nenda fanya kazi, maana mkono wako nenda gusa, mkono wako nenda ponya, mkono wako nenda okoa. Yesu, asante kwa kwenda tetea mama huyu, kwa kwenda tetea baba huyu, kwa kwenda rudisha kijana huyu. Asante mzazi mzuri kwa kwenda pana kazi mahali watu walikuwa nakosa makazi, unaenda wapa kazi. Mahali watu walikuwa nachanganyikiwa kimaisha, umeenda leta furaha. Baba uko mwema, unastahili. Nakushukuru kwa ushindi wako, kwa victory yako. Asante mtakatifu mwema, ninajua utafanya kazi yako mahali hapa, na kila mtu atakayesogelea hapa Bwana, acha pokee kwa hii chemchemu, acha mahitaji ya kila mtu ifunguliwe. Baba, ninajua haiko tu uliniita tu nifungule hapa, una shabaha kutendea mtoto mmoja kazi, una shabaha kufanya miujiza mahali hapa Baba, na ili jina lako lipandishwe juu. Fanya miujiza kwa ajili ya hawa wandugu, wakushuhudie ya kuwa wanakuona Papa, kupitia maombi, kupitia Isa wanakuwa na kupatia, wakushuhudia kuwa Baba umetenda. Mungu, kamilisha maneno yako, kamilisha maneno yako. Ndio, asante Kristo, ninakushukuru maana umeenda timiza maneno yako, unaenda timiza maneno yako Kristo, kwa ajili ya jamaa, kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu ndugu, umeenda mupa mama huyu kazi. Ndio, ninaona pana ishara yanaenda fanyika kwenye nyumba za kila mmoja. Pana miujiza inaenda fanyika kupatia dada huyu kazi.
Pokea kazi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea amani ya roho kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunakushukuru kwa yote. Tunaamini utatuwezesha Bwana kwa hii kazi. Wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nitawasihi ndugu yangu, tuko katika wiki ambayo ya ukumbusho ya ukumbuko wa kukufa kwa Yesu. Na kusihi ndugu yangu, mahali pote utanisikia, uende kwenye kanisani ushukuru Mungu mahali alifanya kazi. Yesu alifanya kazi juu yako, akakufa, akazaraulika, akatemewa mate. Na ndio maana tuko katika kukumbuka jinsi alivyokufa katika hii Pasaka. Kama wewe hujamwamini Yesu, acha uende mahali kwenye kanisa iko, uende kumwamini Yesu, uende utubu, murudilie Mungu. Mahali ulikuwa na rudi nyuma, rudilia Mungu. Anakutaka mama yangu, anakutaka kaka yangu. Yesu anakuita mchana wa leo, anakuita magharibi ya leo, kumasaa zote kwenye utakuwa. Anakuita kuja kwake na mizigo mizito, kuja kwake na mizigo ya zambi unayo atakutuisha. Anakuambia siku ya leo, acha fufuke ndani mwako mwa hii Pasaka. Itika wewe kumkubali, itika kumwamini. Ndakusima hali huko, uende kwenye kanisa upite kuokoka. Yesu anakutaka, uende watumishi wa Mungu wakuombee ili utubu, mrudilie Yesu. Anakuhitaji, anakuhitaji, anatafuta afufuke pamoja na wewe. Zile zambi zako zote atazitwika, atazitia chini na utukufu wake utamurudilia. Ndiyo maana wambona nisikia, ulikuwa ulishaacha kazi ya Mungu, rudilia tena kazi ya Mungu, rudilia tena kazi ya Mungu. Kuja tumtumikie Mungu, achana na vitu vya dunia vitakufikisha fasi. Kuja tumtafute Yesu, maana ukimtumikia Mungu, kwa Mungu kuna utajiri, kwa Mungu kuna amani, kwa Mungu kuna success za ajabu. Wengine wanatafuta success mu madawa, lakini sisi tunakuja tafuta success za mbinguni. Ndio hii ninakuita, kuja tumtumikie Mungu. Rudilia tena Mungu, rudilia tena kazi ya Mungu. Okoka ndugu yangu ambao unafanya zambi, unafanya zambi kwa siri. Bwana anakuita magharibi ya leo, acha zambi umurudilie, acha zambi umurudilie, acha usherati, acha wizi, acha kunya pombe, acha kusengenya, acha ile matabia mbaya ambayo unajitengaka na Mungu. Anakuita magharibi ya leo, kuja kwake, kuja kwake. Nakwambia ndugu yangu, kwa shetani hakuna kitu. Shetani anaonesha tu mtu tu vimavitu, me hakuna kitu, ni vitu vya kuoza. Lakini kwa Mungu kuna utajiri, kuna kila kitu, kuna oro za ajabu. Anakuita umurudilie leo, umurudilie leo mama yangu. Asante, asante Yesu, wewe ni mwaminifu. Na kushukuru kwa muda huyo ambao umetupatia tukusemee hapa duniani. Tunakurepresente wewe Papa, tunajua utafanya kazi. Ninashukuru Mungu maana nenda tendea mama moja miujiza. Ninakushukuru Mungu maana nenda tendea baba moja miujiza, kaka moja miujiza. Ninakushukuru Mungu, nenda rudisha hii familia ambao walikuwa alishatengana, unaenda warudisha tena. Ninakushukuru kwa kwenda leta amani ya ndoa. Ninakushukuru Bwana kwa kufungua milango yote ilikuwa funga ndani ya maisha ya watoto wako. Ninakushukuru kwa wokovu ambao umeenda Ya kaka huyu na dada huyu na baba huyu. Yesu, asante kwa wokovu. Baba, asante. Jioni ya leo tumetia mikononi mwako, iwe jioni ya baraka ya ushindi. Ututangulie, utulinde, ndoto, maono, funuo kutoka kwako. Bariki watoto wako Bwana, mahali pote watapatikana, neema yako iwe juu yao. Asante mzazi mzuri mtakatifu, tunakuinua, tunakutapa, maana unastahili. Hakuna kama na wewe, uko mwema. Shalom, shalom, mubarikiwe na Yesu. Amen. Asante Yesu. Maraba tena usivifanye gisi.